Tena katika siku nyingine ya Maisha Class, na leo tutakuwa tunafanya review ya Mtoto Magazine. Mtoto Magazine ni nini? Au jarida la mtoto ni nini? Jarida hili ni wazo lilikuja wakati ambao mimi nimepata mtoto wangu. Nakumbuka wakati nimepata ujauzito nilikuwa nina vitu vingi sana napenda kufahamu, vitu vingi sana napenda kujua kuhusu mimba. Mtoto anavyokuwa tumboni, ikifika mwezi fulani anakuaje, anakuwa amebadilika, anakuwa kaota nywele, anakuwa anaanza kuona, anakuwa anaweza kusikia, yani hivyo. Kuna hali nikijisikia nataka kujua kwa nini najisikia hivyo. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa naweza kuvijua labda kwa kumuuliza dokta wangu, kumpigia simu au ku Google, kwenye Google websites mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya ujauzito na wanawake. Ikaenda nikaja nikapata mtoto. Mtoto siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka mwezi, mpaka mwaka, kuna vitu vingi hapo njiani unakuwa hujui. Labda umuulize shangazi, umuulize mama, bibi, ndugu, jamaa, marafiki, hayo wakueleza kutokana na experience zao. Lakini vitu vingine nilikuwa najifunza pia kwa dokta, nampigia simu, dokta ni hivi ni hivi ni hivi, nifanyeje? Nitaingia kwenye mitandao, nita Google, nita search ili niweze kupata information. Kwa hiyo mtoto anavyokuwa kwa stage mbalimbali unajikuta kuna vitu vingi hujui. Umeshakuwa na mtoto mchanga, haya, unamfanyaje? Dar es Salaam joto. Ukikaa unasikia watu wanakuambia, mtoto anatakiwa asikae wazi. Mtoto ana sweat. Sasa asikae wazi kwa nini? Umeona zile mambo ya kuambiana, atapata pneumonia. Wakati huo huo mtoto ana sweat, unaambiwa kwamba akiwa ana sweat lile joto lake, ile sweat, ile jasho linaweza pia kumpa pneumonia kwa sababu linaweza likabaki kwenye nguo likaganda, baadaye ikatengeneza ubaridi ikampa pneumonia. Kwa hiyo vitu vinakuwa vingi sana ukiwa unasikiliza huyu anaongea nini, huyu anaongea nini. Nikaangalia nikaona wenzetu nje wana mbinu mbalimbali za kuweza kumpa mtu knowledge au mafunzo au elimu kuhusiana na malezi, kwa sababu malezi hayana mwisho. Kwa hiyo wana majarida mengi sana, wana sites nyingi za kuingia kukuambia kila kitu, hadi madaktari wapo huko kote. Kwa hiyo nikawaza sasa, hivi kwa nini kusiwe na jarida ambalo litahusiana na watoto? Basi mwanangu kaja akatimiza mwaka. Siku hiyo tunaangalia picha za birthday, baba yake akawa anaangalia picha moja akasema, "Hey, picha kali sana. Ikitokea kwenye magazine hivi itapendeza eh." Nikamwambia ya nzuri. Hivi hamna magazine za kuweka picha za watoto? Tukagundua kwamba hamna. Basi siku hiyo mimi nikaja nikamwambia, mimi naona kwa nini nisifanye magazine ya watoto? Sio ya watoto kwa watoto, kwa wazazi. Kuhusu watoto kwa wazazi kwa ajili ya malezi. Akaniambia, ni wazo zuri, anza kuifanyia kazi. Basi ndio nikaanza kufanyia kazi, kwanza kutafuta timu. Nani anajua haya mambo, kwa sababu mimi sijui chochote kuhusu magazine au majarida haya. Na wazo lakini sijui vitu. Kwa hiyo ndio nikaanza ku scout nani anaweza kunisaidia nini, nani aingie kwenye timu, tukatengeneza timu, tukaanza kutafuta content. Tumeenda, hili ni wazo la mwaka mzima, hatimaye juzi tarehe 20 ndio jarida likaweza kutoka. Katika jarida hili nimeweza kushirikisha kupata article kutoka kwa madaktari. Kuna article ya masuala ya nini, upungufu wa damu kwa wajawazito. Nakumbuka mimi wakati wa ujauzito nilikuwa na damu nzuri tu wakati naanza. Muda unavyozidi kwenda, ilivyofikisha miezi 6 damu ikaanza kupungua. Kwa hiyo nikajikuta naanza kupewa ushauri mwingi kuhusiana na damu, hakikisha damu yako isishuke 14, isishuke ngapi, uwe unakula mboga mboga. Naanza kuuliza huko na huko, jamani nile mboga gani kuongeza damu? Huyu atakwambia matembele, mchicha, sijui majani ya kunde, yani vitu vingi. Na hospitali nikapewa dawa ya kuongeza damu. Kwa hiyo nicheze hapo isishuke. Nikaambia kuna wanawake wengi wakienda kujifungua wanapata matatizo, damu ikiwa imeshuka sana na labda ameenda akatoka damu nyingi wakati wa kujifungua, yeye mwenyewe anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo nikaona kuna umuhimu wa kuwa na article ya mama kijacho ambayo inaanza kumwandaa mapema, na tulioanza nayo ni ya upungufu wa damu kwa wajawazito. Utaikuta iko hapo ukurasa wa 14. Alafu kitu kingine nikagundua kwamba mtoto tu anapozaliwa mwanzo ile inakuwa ni challenge sana kwa mama ambaye ana mtoto mchanga, tena kwa yule ambaye ni mama mpya, bora yule ambaye tayari ameshajiandaa Ameshajipatia mtoto kabisa, anakuwa anajua jua baadhi ya vitu. Kwa hiyo nikaona tuwe na kurasa ya jinsi ya kumhudumia mtoto mchanga, utaikuta kwenye jarida hili ambayo ni ukurasa wa 44. Imeelezewa kuanzia mazingira ya nyumbani, chumbani, mavazi, yani mambo ya kufanya mengi, angalizo mbalimbali kwenye chakula, mtoto wa tumbo, maradhi, magonjwa, yani vitu vingi sana vimeelezewa humo ambavyo kama wewe ni mama mpya au una mtoto mchanga, unaweza kuwa si mpya, lakini watoto kila wanavyokuja wanakuja na challenge tofauti. Ukipitia ukurasa huu utapata vitu vingi tu. Alafu kuna ukurasa wa usafi kwa mtoto mchanga. Unajua kuna mtu mwingine unaweza akakupa mtoto wake hivi na ili joto letu la Dar es Salaam, hata sehemu zenye baridi, mtoto unakuta ni mchanga, haogeshwi vizuri, hatunzwi vizuri, hapakwi mafuta vizuri, mtu hajui namna ya kumsafisha mtoto wake. Katoto ukipewa hivi, ukikasikia tu hivi harufu yake, yani kanakuwa kana harufu si nzuri, unaona kabisa si kasafi, yani akalelewi katika mazingira masafi. Kwa hiyo katika ukurasa huu unaelezea ukurasa 42 kumuogesha, kumpaka mafuta, namna ambavyo utakuwa unambadilisha nepi ama diaper, nguo zake zifuliweje, zianikweje, kuloweka, kutokuloweka, yani vitu vingi sana ambavyo utavikuta katika ukurasa huu. Vile vile kuna ukurasa wa 40 ambao unaelezea jinsi ya kuchagua shule nzuri kwa ajili ya mtoto wako, hasa shule za kuanzia daycare. Sasa hivi naona watu wanapeleka watoto mapema shuleni, mtoto wa miaka 2, 3, 4 ndio anampeleka daycare au anaenda kumwanzishia shule ya awali ambayo ni nursery. Unatafutaje shule? Unajuaje shule hii ni nzuri kwa mwanangu? Sababu ni mtoto mdogo, kwa lazima akutane na mazingira mazuri ili aweze kusoma bila kuhisi anaenda kuteswa. Akutane na mazingira mazuri ya shule, mwalimu mwenyewe aweje, ambaye atakuwa friendly kwake kisaikolojia, apende shule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo article hii ukurasa 40 na 40 unaweza pia kukusaidia mtoto anavyokuwa, utataka kumpeleka shule. Utajuaje shule nzuri ya awali? Ufanye uchunguzi gani? Utumie mbinu zipi? Imekuelezea. Pia kuna article ambayo imeandikwa, wazazi wamekuwa wanapata shida sana watoto kula kula kula. Yani kula ni kilio cha wazazi wengi, kwa sababu hamna mzazi anataka mtoto wake awe na afya mbovu. Anataka mtoto awe na afya. Akitokea jamani katoto kazuri kana afya, una mwenyewe unasikia raha. Lakini mtoto akiwa hali, mzazi naye unapata unyonge, unaona mwanangu vipi? Kwa hiyo imeelezea matatizo ambayo ya watoto ambao hawapendi kula, ukurasa wa 32 utaikuta. Na hii imeandikwa na nutritionist kabisa, dada mmoja anaitwa nani? Anaitwa Sweetbert Shayo. Kumbe mimi nilikuwa sijui, saa nyingine kumbe watoto wanaweza kaa hawapendi kula, kumbe ni amerithi. Wewe unahangaika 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 unatafuta madawa nini nini, kumbe mtoto amerithi. Kuja kuchunguza chunguza, labda wewe mwenyewe ulikuwa upendi kula mama ukiwa mdogo, baba au bibi, babu, yani huko kwenye ukoo labda kuna mtu, yani inaenda kwenye urithi wenyewe, wataalamu wanakuambia. Kwa hiyo unaweza ukawa unahangaika we, kumbe mtoto ana genes amebeba za kutokupenda kula. Mazingira unayomlishia mtoto ni rafiki au la? Ladha ya chakula, we mzazi unajua kabisa hichi chakula ni kitamu, hiki si kitamu. Wewe mwenyewe chakula kibaya hupendi, si ndio? Unajaribu kukiremba remba ukile. Kwa hata chakula cha mtoto namna unavyokiandaa, unavyokipika, lazima ukipike katika mazingira ya utamu. Yaani kila mtoto asikie chakula ni kitamu, kinanukia vizuri, sio chakula kimeungua, kimezidi chumvi au kimezidi sukari au hakina vyote, imepungua level fulani ya yani hata yeye anatesi. Kwa hiyo unakuta akionja kijiko kimoja, cha pili anaona mateso, hataki. Wewe unataka kula kula, kumbe chakula kibaya. Kwa hata unapopika chakula cha mtoto kionje. Tumewaachia wadada wakae na watoto, wanawapa watoto chakula. Dada anapika chakula hajakionja hata. Yeye anajua kamtayarishia tu mtoto anampa, kumbe chakula kimezidi chumvi. Mama, leo mtoto amekataa kula, kumbe chakula kibaya. Hiyo nayo ni tatizo. Saa nyingine mtoto anakuwa mgonjwa, mzazi hujui. Watoto hupata sana infection za kwenye makoo huku, labda sikio, anakuwa hana raha, wewe hujui. Kwa hiyo unakuta unampa chakula hataki, hataki, kumbe mtoto huko ana vidonda labda.
Kwa hiyo saa nyingine unaweza kushangaa mtoto hapendi kula, hebu mpeleke akachunguzwe, labda kuna vitu amepata infection huku kwenye koo, kuna msumbua, na hivi ni mdogo hawezi kukuambia, kwa hiyo ni ngumu wewe mzazi kujua. Wakati mwingine kumpa mtoto aina fulani ya chakula muda mrefu, unakuta kuna madini fulani hapati kwenda kwenye mwili wake au virutubishi fulani hapati. Kwa hiyo mtoto anakuwa amepoteza madini fulani hayako mwilini au virutubishi fulani, kwa hiyo unakuta amedevelop kutokupenda kula. Umeona? Kwa sababu ya vyakula vina makundi mbalimbali na yote lazima mtoto ayapate, hasa yule ambaye ameshaanza kula chakula kama wa mwaka, miaka miwili. Sasa unakuta labda hana hivyo virutubishi, unajuaje? Ndio hiyo lazima uwasiliane na dokta wa mtoto akushauri namna ambavyo utakuwa unampangilia mtoto chakula aweze kurudisha vile virutubishi au madini ambayo hana yamemsababisha kutokupenda kula. Wakati mwingine mtoto anakuwa ameshiba, labda amekunywa maji, amefanya nini, amefanya nini, wewe umekazana kula, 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 kumbe mtoto kashiba, asikii njaa, kwa hiyo hataki kula. Umeona? Kwa hiyo mazingira ya kelele labda hapendi, joto linamsumbua, baridi, yani kuna namna mtoto anaweza kuteseka asipende kula. Hii nimeielezea kidogo kwa sababu ndio shida ya wazazi inapokuja swala la mtoto kutokupenda kula, lakini ukisoma kurasa hizi utapata vitu vingine vingi vya kwa nini mtoto anaweza asipende kula. Pia mtoto anapoanza kupewa chakula kuanzia miezi 6, wazazi wengi wanapata shida ya kujua ampikie nini mtoto. Kwa hiyo katika gazeti hili, hili ni la kwanza tu, nimeweka recipe moja tu ya chakula. Itakayokuja tutaweka hata 4, yani mtu uwe na variety. Mtoto wako akishatimiza miezi 6 ambao unaanza kumpa chakula, anaweza kula vitu gani vingine. Hapa niliweka tu matunda ambayo unaweza kumwandalia, embe na nanasi na maziwa. Hii ni kwenye upande wa chakula. Vile vile uji wa lishe tunaandaa. Kumbe kuna namna unatakiwa kupima zile nafaka, kama ni mahindi kiasi hichi, kama ni mtama kiasi hichi, kama ni karanga kiasi hichi, kama ni soya kiasi hichi, ili uweze kutoa uji mzuri. Sio tu unajaza jaza, unaenda kusaga mashine, kumbe kuna vipimo umekosea. Kila kipimo kina virutubishi kiasi ambacho kinahitajika katika unga labda wa kilo, nusu kilo, kilo 3, namna hiyo. Kwa hiyo utaikuta hiyo ya lishe kwenye ukurasa wa 30 na wa 31. Hii ni katika Mtoto Magazine, ni jarida ambalo lina kurasa 60. Kuna mambo mengi sana yameandikwa. Cover story, niko mimi na mtoto wangu, nimeelezea hadithi ya mwanangu toka nilivyopata mimba mpaka kuja kujifungua, amenipa changamoto zipi, nimemfurahiaje, na kila toleo kutoka kunatokea mtoto. Sasa anaweza kawa ni wa kwako, alafu wewe mzazi unatusimulia kuhusu mwanao, anaitwa nani, sijui alizaliwa na uzito kilo ngapi, ulikuwaje kuwaje wakati wa kliniki, baba yake, bibi, watu wote ambao jinsi alivyopokelewa na mpaka leo ana nini. Yaani unatupa tu story na sifa za mwanao. Hiyo ni katika kumfanya mtoto, kumpa nafasi, na siku moja akija kuwa mkubwa atajikuta kwenye Mtoto Magazine, atafurahi najua. Umeona? Kwa hiyo ya kwanza ni mimi na mwanangu, alafu baadaye kila mtu anaweza kutokea katika jarida ambapo story yake ipo kwenye ukurasa wa ngapi? Kuanzia ukurasa wa 10 na wa 20 ndio story hiyo ipo. Nyingine nimeona pia adhabu stahiki, adhabu zinazoweza kutolewa kwa mtoto mdogo. Hii imeandikwa na Dr. Kisa Mwambene, yuko pale Muhimbili, kitengo cha saikolojia ya watoto. Hii ni kwa sababu unakuta mtoto mdogo anaanza kukosea kosea na kuwa hana adabu, hana mwelekeo. Sasa kama mzazi unamwadhibu vipi? Katoto ka mwaka mmoja miwili kanazingua. Unatafuta mikanda, unatafuta bakora zako, unakatandika. Je, kanaelewa? Anaelewa hata amekosa nini? Maana anaweza kaa hajui amekosa nini. Kwa umri huo mtoto anaweza kaa anajua amekosea nini kweli? Anajua kakosa, lakini anajua kosa lake. Kwa hiyo inatakiwa wakati ambao mtoto anakosea unamwadhibu vipi huku akitambua kwamba amekosea. Imeandikwa hapa, utaisoma. Ni vitu vingi kiukweli ambavyo unaweza kuvikuta humu. Hivyo ni kwa uchache tu. Nimepata professionals ambao wameandika akiwemo Dr. Isaac kwenye upande wa wanawake wakina mama Kijacho.
Saikolojia ya watoto Dr. Kisa Mwambene huko Muhimbili na nutritionist Glory, I mean Sweetbeth Shayo ameandika vizuri. Vitu vingine vimechangiwa na watu wengine mbalimbali. Pia katika Mtoto Magazine tutakuwa na ukurasa huu ambao unaitwa Shujaa Wangu, yani mtoto shujaa, uko ukurasa wa 10. Kuna watoto ambao wamezaliwa kwa hali ya changamoto sana. Yaani unakuta labda mama alizaa mtoto akiwa mimba ina miezi 6, mtoto akawekwa kwenye zile nini wanazowekaga watoto njiti, kwa akakaa hospitali muda wote mpaka mtoto akue, labda katika ile process mtoto akaumwa. Umeona, yani kuna namna mbalimbali hutokea. Kwa mtoto anakuwa anarudi nyuma, hakui, mzazi anapata frustration, anaona jamani, mwanangu ndo mimi nimempata huyu, labda ndo wa kwanza au wa pili au wa tatu, inakuwaje? Mnakata tamaa, mnahisi labda hatakuwa, au mtoto katika kukua hivi anakuja anapata ugonjwa unamsumbua miaka, mwaka na kuendelea, mzazi anaona mwanangu nampoteza hapa, lakini mtoto anakuja ana fight, ana fight, ana fight, anapata matibabu, wazazi na nyie mnampigania, hatimaye anakuja kupona na anakuja kukua vizuri. Mimi hao nawaita watoto mashujaa. Kwa hiyo tunakuwa tuna wazazi ambao wanasimulia ilivyokuwa, na wakati huu tulikuwa na dada anaitwa Matilda na mumewe Edgar, walitusimulia kuhusiana na mtoto wao ambaye ilikuwa ni mimba ya mapacha, ambayo ilivyofika miezi 6 mama akapata uchungu wa kujifungua kabisa. Kwa hiyo akaenda kujifungua, lakini kuna uzembe ulifanyika, mtoto mmoja akafariki katika upacha, akabaki mmoja. Mmoja ndio yani ikawa ndio kubembelezea, yani bembeleza bembeleza, yani kihospitali. Sasa hivi mtoto amepona, of course yuko vizuri, ana miaka 2, lakini akawa amerudi nyuma sana kwa sababu ya kuugua. Sasa hivi ndo anajifunza kutembea, wakati mtoto katika hali ya kawaida miaka 2 anatakiwa awe anakimbia kabisa. Sasa hivi ndo anajifunza kutembea, anajifunza kuongea, yani ni kama bado mtoto wa miezi 7 8, wakati tayari ana miaka 2, lakini ni shujaa, amepona, anaendelea vizuri, lakini tu karudi nyuma. Kwa hiyo wazazi wanakuwa wana share story kama hizo hapo. Ni matumaini yangu wazazi wengi mtapata kopi hii. Itakuwa kwenye maduka mbalimbali hasa ya watoto, watu wanaouza vifaa vya watoto, baadaye kwenye supermarket. Yani hayo ndio maeneo niliochagua kuuzia. Halitakuwa barabarani kama magazeti mengine yanavyouzwa au majarida mengine. Nimepeleka kwenye maeneo kabisa ambayo najua wazazi huenda kununua vitu vya watoto. Kwa hiyo hii nayo ni sehemu ya yeye kulipata kwa ajili ya kumsaidia katika kulea mtoto. Baadaye pia tutakuwa na website ya mtotomagazine.com. Tutakuwa tunaweka pia hizi articles ambazo zinaandikwa, tunaweka mle vitu vya watoto, picha za watoto, matukio ya watoto, events, sijui mtoto birthday, ubarikio, sijui anabatizwa, tunaweka pale. Tukipata madaktari tunakuwa tunarekodi video kabisa. Madokta wanaelezea vitu mbalimbali kuhusiana na malezi na lishe na nini, yani chochote kuhusiana na watoto tutaweka kwenye hiyo website yetu. Ipo under construction, nafikiri baada ya mwezi itakuwa imekamilika na itakuwa ina vitu vyote. Kwa hiyo kama kopi ya Mtoto Magazine haijatoka, unaweza kuingia kwenye website yetu, unaangalia vitu mbalimbali, unasoma na kujifunza. Ikitoka inakuwa ni special kabisa, yani kwamba imetoka na kuna vitu vikubwa ambavyo ni tunapenda usome kwenye kopi hiyo, basi tunakutangazia kwamba imetoka. Wazazi mkiwa na event za watoto, unataka kupiga picha special za familia nyumbani au popote, au unataka kumpiga picha mtoto wako nzuri nzuri zile, usafishe uweke ndani au uweke WhatsApp ama uweke Insta au uzitumie unavyojua wewe. Pia unaweza ukatucheki, tunakuja tunakupiga picha hizo, au kama una katukio unataka kurekodi ka video kazuri, tunakuja tunafanya hivyo. Yaani hizo zote ni service ambazo tutakuwa tunazitoa kama Mtoto Magazine. Yaani ule ulimwengu wa mtoto wewe kama mzazi ufurahie. Yes. Kwa hiyo pata kopi yako, inauzwa shilingi 5,000 tu. Asante sana. Naitwa Dina Marios na hii ilikuwa ni Maisha Class Special Leo kwa ajili ya Mtoto Magazine. Kikubwa, ukiwa na wazo lako zuri unataka kulifanyia kazi, lifanyie kazi. Mazingira yatakuwa ni magumu, changamoto zitakuwa nyingi. Mimi nimefanya hii, lakini nilikuwa naambiwa Watanzania hawapendi kusoma. Majarida mengi yanakuja yanakufa. Hilo la kwako nalo litakufa. Yaani mtu anakaa anasema ile liendi popote hili. Mtu mmoja juzi amekaa ameliangalia. Huyu dada, mimi nimeondoka sasa ananiteta. Huyu dada anapoteza muda wake. Watanzania hawasomi kabisa. Utaniambia kesho tu kesho kutwa hili linakufa. Apoteza muda wake na pesa zake. Hamna kitu. Nikasema sawa. Hizo zote ni nini? Ni changamoto. Je, ni kweli Watanzania hawapendi kusoma? Mimi sitaki kujua, mimi nafanya. Na unaambiwa unatakiwa ujaribu, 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 ujaribu. Ni bora ujaribu kuliko kutokujaribu tena. Au kutokujaribu kabisa. Bila jaribu, kama hawapendi kusoma nitajua mbele ya safari. Lakini najua kitu kikiwa ni muhimu sana, hata kama ulikuwa ukipendi, utajilazimisha kwa sababu ni muhimu kwako. Hii kopi ni muhimu sana kwako, kwa mzazi wa sasa na hata mzazi wa baadaye. Unaweza ukawa una mimba yako saa hizi, kila kopi ikitoka unakusanya, unakusanya, unaweka, unakusanya, unakusanya, unaweka. Ipo siku tu utakuja kukutana na katopic kana kuhusu kabisa wewe mwenyewe ukakasoma kakakusaidia. Na sasa sisi tunaokaa mijini, wazazi wetu wako mbali, wale mashangazi mabibi ambao walikuwa wanakuja kukaa na sisi tukijifungua hawapo. Sasa hivi uko mwenyewe na mumeo labda si na nani. Tena kuna wamama wa hiari ndio unamtafuta awe anakuja kukusaidia. Lakini ukiwa na kopi yako kuna vitu vingi vingi utavisoma vitaweza kukusaidia. Asante.